Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anatoa kwa fadhila zake. Ukiangalia katika ibada hii ya hija, toka unaweka nia, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa jema. Lakini pia zile pesa tulizotumia, hayo madola tuliotumia, hatujapoteza, bali kila dola mara 700 Allah Subhanahu wa Ta'ala anatulipa. Kila dola mara 700. Lakini imekuja katika mafumo ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule ambaye anatoka kwa ajili ya hija, kwatu ya ngamia yake hainyanyuki wala itui, isipokuwa kila hatua Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa thawabu na anamfutia dhambi. Sasa sisi kama tumetoka Kigoma mpaka Dar es Salaam, hatua zote zile unahesabiwa. Kutoka Kigoma mpaka kufika hapa Saudia unahesabiwa, kote hatua zinahesabiwa. Lakini pale ambapo tunakuwa tumefika hapa alafu tumeshafanya tawafu, ukawa umesali rakaa mbili pale katika makame Ibrahim, unapata ujira wa kuwa umemwacha mtumwa huru wa kizazi cha Ismail alayhi salam. Lakini ukafanya tai Safa Marwa pale pale katika Safa Marwa unapata ujira wa kuacha huru watumwa 70. Haya, tumekuja sasa siku ya kwenda katika viwanja vya Arafa, usiku wa kuamkia Arafa. Wale waliokuwa wamepata taufiki ya kuamka kusali, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremka chini kabisa na kutangaza, wanataka nini hawa? Wanataka nini? Hata kama wamekuja na madhambi, wamekuja na madhambi saizi ya mapovu ya bahari, hata kama wamekuja na madhambi saizi ya chembe vya mchanga, hata kama wamekuja na madhambi ya saizi ya manyunyu, matone ya mvua, basi wote nimewasamehe. Lakini hakuna siku kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama siku ya Arafa. Siku ya Arafa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa watu wengi sana ambao kashafanyia maamuzi ya kuingia katika jahannam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakomboa. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anajifakharisha kwa malaika, anawaambia hawa wametoka na manywele yao tim tim na mavumbi, umetoka katika mabonde na milima, umekuja hapo. Wanataka nini hawa? Wanataka pepo, nimewapa pepo. Lakini vile vile yale yote waliokuwa wameomba nimewapa, na wale walioombea vile vile amewapa. Hebu fikiria, wewe umekwenda pale unamwombea fulani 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 fulani, wewe mwenyewe umepewa na wote Allah Subhanahu wa Ta'ala kawapa. Hizi ni fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hija hii. Lakini vile vile tunapokwenda Jamurat pale tunapiga kila jiwe, kila jiwe ni kafara ya dhambi kubwa, kila jiwe moja. Sasa ukipiga jana juzi umepiga 7, jana umepiga 7 7 7 ngapi? 21, na ile 7 ngapi? 29. Na leo ukipiga tena kila nani jiwe moja kafara dhambi kubwa. Hata kutoka hapa sasa wale wameshakwenda kuutufu tawafu ifadha, basi pale malaika wanakuja na kushika mabega na kuambia sasa wewe ushakuwa msafi, huna hata dhambi moja, nenda uendako, kumbuka kwamba uko nyuma yote ushafutiwa. Ndugu zangu, hizi katika fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala, haya ni katika mafumu ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika fadhila ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa katika hija. Lakini ndugu zangu, kila kitu kinakuwa na mwili na roho yake. Ukiangalia swala, kiwili chake ni hizi ambazo tunazofanya, tumerukuu, tumesujudu, tumesimama, tumesoma. Lakini roho yake nini? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hiyo ndio roho yake, kwamba sala inakufanya nini? Inakuhifadhi na nini? Maovu na machafu. Alafu roho ya nini? Ya funga. Tunafunga sisi hatuli, sawa, tunajihifadhi na mambo yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katukataza katika funga. Hiyo ni kiwili cha funga. Lakini roho ya funga nini? Kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Hiyo ndio roho ya funga. Sasa wewe kama unafunga tunafuata takwa wewe, maana yake roho bado hujafunga sawa sawa wewe. Na kama umesali wewe bado wewe huna uwezo wa kujihifadhi na maovu na machafu, bado wewe hujasali. Kwa lazima mtu ajipinde afanye vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala apate roho yake. Sasa vivyo hivyo hivyo ndugu zangu, hija vile vile ina kiwiliwili chake alafu ina roho yake.
Mtume sasa kiwiliwili kafundisha manasiki yale yote ya haji, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Hizi harakati zote tunafanya hizi ni katika kiwiliwili cha nini? Cha hija. Lakini roho yake nini? Ndugu zangu, roho ya hija ni sifa za aina tatu. Kupata sifa za aina ngapi? Tatu. Sifa ya kwanza ni ile sifa aliyokuwa amepata Adam alayhi salam, toba ya kweli kweli. Adam alayhi salatu wassalam ameomba toba ya kweli kweli, Allah subhanahu wa ta'ala kamsamehe pale katika Jabal Rahma pale, kamsamehe pale, na ndio maana sisi sote tunatakiwa tufike pale katika maeneo ya Arafa pale pale, Allah subhanahu wa ta'ala kamsamehe. Hiyo sifa inatakiwa sisi tupate, hiyo ndio roho ya hija. Lakini vile vile sifa nyingine ya Ibrahim alayhi salam, ya Ismail alayhi salam na mama Hajra alayhi salatu wassalam. Hawa watatu hawa walikuwa na sifa ya kuwa tayari kwa lolote lile, chochote, hata kama nafsi inataka kutolewa tayari. Hebu fikiria Ibrahim alayhi salam baada ya muda mrefu anakuja kupata mtoto, alafu anaambiwa chukua mke na mtoto nenda katupe huko, kuja na wacha peke yao. Ibrahim alayhi salam tayari kufanya jambo hilo, na mama Hajra vile vile alipojua kwamba hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia nenda, hamna tabu, mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala atanihifadhi. Lakini baada ya hapo mtoto anakuwa mkubwa, anakuwa mkubwa mtoto, anapendeza pendeza, amri inakuja mchinje. Aya, mtoto anaulizwa, mimi nimeoteshwa kwa maana kuchinja, akasema niko tayari, tekeleza amri ya Mola wako, utanikuta mimi katika wenye kusubiri. Utayari. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ana taratibu moja, anataka muhanga, lakini achukui badala yake anatoa. Kile kitendo cha kuchinjwa Ismail salam kukubali na Ibrahim salam kukubali na mama vile kukubali, mambo yote hayo tunafanya katika hija haya yote ujira unapata wao. Kila hatua tunayofanya wao wanapata ujira. Zamzam maji wanakunywa matani kwa matani, watu wanakunywa, anapata ujira mama Hajra, anapata ujira Ismail alayhi salam. Haya, hizi hatua zote za kupiga jamurat na nini zote hizi wao wanaandikiwa ujira. Hayo machinjo, kila tukichinja wanyama sisi wanapata ujira. Nimekumbuka kwenye mnyama, ukichinja mnyama wewe unakuwa umehifadhiwa amali yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya hapo umenyoa kipara, kila unywele moja ni jema moja. Sasa hizo zote ni fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anakuwa anaomba muhanga, lakini achukui badala yake anatoa. Kaomba kwetu muhanga kutoa dola zetu, lakini badala yake katumwagia mafadhila yote. Ndugu zangu, hakika yake tukifunga ya macho haya tutajua sisi. Sasa hivi haya tuyaoni. Kwa ndugu zangu, roho ya hija ni hizi sifa hizi za utayari wa Ibrahim alayhi salam, Ismail alayhi salam na mama Hajar alayhi salatu wassalam. Sasa wewe haji ukiwa umetoka hapa unakwenda katika maeneo yako, chochote kile hakifiki sawa sana kumtupa mwanao na mke wako katika jangwa, haifiki. Unatakiwa wewe mihanga midogo midogo tu, vitu vidogo vidogo tunatakiwa kuviacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi sasa ikiwa wenzetu hawa tumefanyishwa sisi harakati zao zote hizi ili hizi sifa zije katika nafsi zetu, alafu sisi turudi kwetu Tanzania tushindwe kutekeleza madogo madogo tu, itakuwa sisi hatujapata roho ya hija, ndugu zangu. Lakini sifa ya tatu ni sifa ya dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, katika viwanja hivi tunalala hapa. Hapa pana hatua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepita kila sehemu hapa. Alikuwa akienda hema hadi hema, hema hadi hema, hema hadi hema, anafikisha neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa wanakuja watu washirikina kuja kuhiji hija zao za ajabu ajabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungukia kuwafanyia dawa. Sasa hii sifa ya dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile inatakiwa sisi tuichukue tuende nayo katika nchi yetu. Kila mmoja ndugu zangu ni masul wa kufikisha hii dawa na tablighi. Sio kwamba huyu mkurugenzi ndo ana jukumu lote la kufanya dawa, hapana. Wote sisi, huyu mkurugenzi kazi yake yeye kuratibu na kupanga panga, lakini sote sisi ndugu zangu, anayesema kwamba yeye atafanya tu ibada zake na funga yake na kila kitu yake alafu hana haja ya kufanya dawa, basi huyu hasemi kwa mdomo, lakini kwa matendo yake anaonyesha kwamba anategemea kuna mtume mwingine atakuja kufanya dawa. Ndio maana yake kabisa. Sisi ndugu zangu, yakini yetu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho. Sasa kama wewe ufanye kazi hiyo, Ambayo Mtume sasa mkatuachia, maana yake unategemea mwingine anakuja. Kwa ndugu zangu, roho ya hija ni toba tunasuha, toba ya Adam ya kweli kweli, sifa ya Ibrahim alayhi salam, sifa Mama Hajra, sifa ya Ismail alayhi salam na dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu, zote hizi zinataka nguvu ya imani. Imani ikiwa imetengenezeka, haya yote yanakuwa mepesi. Ndugu zangu, rahisi sana mtu kasema mimi nimeamini, mimi nimeamini, mimi na imani bana. Sisi tunafanyaga jaula, kuna tunazungukia, tunagonga nyumba ya mtu, salamu alaykum bana, tuende msikitini kidogo tukafanya juhudi ya imani. Anasema shehe, mimi bana niko sawa sawa, mimi naswali, nafanya kila kitu bana, nenda kaongea na mtu mwingine. Lakini ndugu zangu, imani hii tuliyokuwa nayo na imani inayotakiwa, je, iko sawa sawa na mechi? Mimi nina imani sawa sana glasi moja ya maji, na huko imani natakiwa sawa sana simtenki. Sasa nafanya jitihada gani mimi kuongeza imani yangu? Ukiwa katika sakarat natakiwa imani. Ukiwa katika kaburi natakiwa imani, ukifufuliwa natakiwa imani, katika sirati natakiwa imani, katika mizani natakiwa imani. Kiwango chote cha imani kinachotakiwa na uliokuwa nayo inatosheleza. Ukitaka kupima wewe, ukitaka kupima kama imani nayo size gani, mimi na kipimo. Angalia kitu gani wewe kinakufurahisha na kitu gani kinakuhuzunisha. Je, kipato cha akhera kinanifurahisha au kipato cha dunia ndio kinanifurahisha zaidi? Ipi inakufurahisha zaidi hapo? Tapima imani yako. Nimekosa kusali tahajudi, nimekosa kusoma Qurani, nimekosa kufanya dhikri, nimekosa kusali sala ya jamaa alfajiri, nimekosa kupata nafili ya ishraki au ya dhuha, nimekosa mimi kupata kablia na baadia siku nzima, nimekosa mimi kufanya jambo lolote jema kwa siku nzima, alafu mimi nimekuwa multa, manake na raha kabisa, sina wasiwasi wote. Sana sana nimeswali tu swala za faradhi, labda ofisini au sehemu yote nimeswali, nimechelewa chelewa, nimeswali mwenyewe infiradi tayari. Je, hii manake hainipi wasiwasi wote kwa mimi leo siku nzima leo mimi nimepata shoti, nimekosa mimi kuposti katika akaunti yangu ya akhera, hii kidogo mimi hainipi tabu. Lakini hapo hapo ukichukua upande wa pili, nimekosa kupata hela, nilikuwa na mdai fulani, nilikuwa na dili fulani imeharibika, nilikuwa na jambo langu fulani imeharibika, sio mtu kanidhulumu kanifanya, inaniumiza. Sasa ukiona kama inakuumiza jambo la dunia kuliko jambo la akhera, basi ujue imani iko chini. Ndugu zangu, nguzo za imani ziko sita: amantu billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir wal qadri khairi wa sharri min Allahi ta'ala. Sawa. Ukienda kuangalia nguzo zote sita hizi, kuna nguzo nne zinasindikiza hizi mbili. Nguzo nne zinasindikiza mbili. Mbili ndio zenye kubaki milele. Amantu billahi wal yawmil akhir. Ndio maana utakuta hadithi nyingi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhaifa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu jara, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Hiyo malaikati watamaliza shughuli yao mpaka kifo, kutubi imeisha mpaka kifo, rusuli imeisha mpaka kifo, makadirio kheri na shari mpaka kifo. Lakini amantu billahi wal yawmil akhir ni milele. Asa mtu yeyote atakayekuwa atengeneze imani yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu akawa haposti akhera, basi imani yake iko chini. Kipimo kingine, angalia kutwa mzima ya kwako inakushughulisha nini? Inakushughulisha harakati za kidunia au inakushughulisha harakati za kiakhera? Ikiwa inakushughulisha harakati za akhera, maana yake imani yako iko vizuri. Ikiwa inakushughulisha dunia, basi imani iko chini. Lakini vile vile kipimo cha tatu, unapoomba dua, umepata fursa ya kuomba dua katika viwanja vitukufu kama vya Arafa. Hapa bado tuna fursa kama mashekhe waliopita wametuambia kwamba bado fursa ipo ya kuomba dua, bado fursa ipo ya kuomba katika tawafu, bado fursa ipo ya kuomba katika sai, bado fursa ipo mpaka hujaacha viwanja vitukufu hivi. Sasa ikiwa katika fursa yote unapata wewe, je, unaomba nini? Unaomba dunia, unaomba akhera? Hiyo vile vile kipimo, ndugu zangu. Kwa ndugu zangu, tukianza kujiangalia wenyewe utakuta imani zetu ziko chini na kinachotakiwa kikubwa sana. Kwa ajili yake inatakiwa jitihada ya imani. Inahitajika jitihada ya imani, kutengeneza imani. Kwa ajili yake inatakiwa tufanye dawa kwa wingi. Unapofanya dawa wewe imani yako inapanda. Tangaza ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapotangaza ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama vile dobe anavyofua nguo.
Dobi anafua nguo, nguo zitakate zitakate, lakini mikono yake inatakata. Hao wote masahaba hawa ambao imani zao wamezitengeneza zikawa juu kabisa ni kwa sababu ya dawa. Mtu wa kwanza kabisa katika wanaume aliyesilimu alikuwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Kasilimu kwa sababu ya rafiki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamjua toka utotoni, rafiki yangu huyu hasemi uongo, chochote anasema ni kweli huyu. Kwa kakubali, lakini alikuwa amjui Allah Subhanahu wa Ta'ala vile inavyotakiwa. Lakini kitu ambacho kimemfanya amtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala ni baada ya Mtume sasa kumpa ile jukumu, sasa mimi nimeshakwambia hayo, nenda sasa naye kalinganie. Hizi amri zote zimekuja baada ya miaka 10 13 hizi. Lakini miaka 9 mpaka 13 ilikuwa inafanyika dawa tupu. Kwa ndugu zangu, kila mmoja na ana masulia ya kufanya dawa. Unafanya dawa kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe ili utengeneze imani yako. Unafanya dawa kwa ajili ya watu wako nyumbani, unafanya dawa kwa ajili ya jirani zako, unafanya dawa kwa sababu wewe ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ni mfanyakazi wa kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kiyama. Ili jukumu la Subhanahu wa Ta'ala katupa sisi. Tusipofanya sisi hakuna atakayekuja kufanya. Kwa hiyo sisi turudi na sifa hiyo, tufanye dawa kwa ajili ya kutengeneza imani zetu. Lakini vile vile tujitahidi kujipamba na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mufti na Sheikh mkuu juzi hapa ametupa habari zote za dini. Anasema dini mpaka kwenda chooni imefundishwa, mpaka kulala, mpaka kula, mpaka kunywa maji, kila kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, ndio dini. Sisi tuna raha kweli kweli ndugu zangu, kila kitu Mtume wetu katufundisha, mpaka kukata kucha katufundisha, mpaka kunyoa nywele katufundisha. Nyoa zote, nyoa zote au acha zote. Tusilizike sisi watoto wetu wanapiga kiduku. Anapiga panki, huyo anapiga panki, kaacha kiduku katikati. Hapana. Mtume sasa kakataza hiyo. Kwa hiyo sisi kila kitu kifanye namna Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Alafu ndugu zangu, ndani yake na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu kuna tiketi ya peponi. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waambie hao, ikiwa unanipenda mimi basi wakufuate wewe. Mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala nitawapenda. Alafu wayaghfir lakum dhunubakum, na nitawasamehe madhambi yao. Mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumfuata nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fi janna. Atakaye tekeleza sunna yangu, atakayehuisha sunna yangu atakuwa amenipenda, na atakayekuwa amenipenda takuwa naye katika janna, tiketi ya peponi hiyo. Kwa ndugu zangu, kila jambo letu sisi tuifanye kwa sunna. Hapo raha ya sunna basi, unapotekeleza sunna, kwa mfano maji tu, nakupa mfano mdogo sana maji. Katika kunywa maji kuna sunna 6. Kushika kwa mkono wa kulia sunna 1, kukaa kitako sunna ya pili, kuyatazama ile maji sunna 3, alafu kutamka bismillahir rahmanir rahim sunna ya 4, kuyanywa kwa mafundo zaidi ya 3 sunna ya 5. Baada ya kunywa umesema alhamdulillahi rabbil alamin, umeweka pembeni glasi, sunna ya 6. Unapata ujira wa mashahidi 600. Kila sunna moja ukiusha unapata ujira wa shahidi 100. Alafu kitendo chote wakati wote unapofanya, unapotekeleza ile sunna unahesabika unafanya ibada. Umelala wewe kwa sunna, yale matendo yote uliyotekeleza ya sunna mara mashahidi 100 100, lakini muda wote uliolala mpaka asubuhi ibada. Hawatapata wapi katika dini nyingine hiyo? Unakwenda chooni wewe, chooni unakwenda kujisaidia pale, kama unaharisha kama nini, kitendo wakati wote ule uko chooni, yale zile sunna zote umeingia kwa mguu wa kushoto, Allahumma, alafu kwamba dua Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, alafu ukakaa katika mkao wa sunna ule ukakandamiza tumbo, yale zile harakati zote za sunna mara mashahidi 100 100, alafu wakati wote uliokuwa chooni ibada. Sasa utajikuta masaa 24 wewe uko ndani ya ibada kama maisha yako yako katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu, katika kumfuata Mtume kuna fadhila kubwa sana. Sisi tunakosa faida kubwa sana kwa sababu ya hatujui. Alafu mara ambapo tunaelekezana haya mambo hatutaki kwenda pale tukajua. Sote tukirudi inshallah tutafutane. Kuna utaratibu kamili wa semina za dawa ambazo zinakufundisha kila jambo la Mtume sasa alivyofanya. Yale yote mufti na shekhe mkuu aliyosema juzi Ili dini kamili katika maisha yako kwa ajili yake, nataka harakati kidogo, nataka jitihada kidogo, ujipinde kidogo. Kuna semina za siku 3, kuna semina za wiki moja, kuna semina za siku 10, vile utakavyoweza, nyepesi tu, utakuwa tayari inshallah. Lakini vile vile swala zetu tukaziswali misikitini. Tukaswali misikitini ndugu zangu. Swala kuswali peke yako mashallah, lakini swala ukiswali msikitini kwa baraka ya jamaa swala inakubaliwa. Lakini vile vile unapata daraja 25 mpaka 27. Alafu ukafuata sunna katika kuswali swala za jamaa, basi inazidishwa mara 70. Mswaki huu mswaki umepiga mswaki wewe, alafu ukaswali, unapata daraja 70 katika swala yako. Umevaa kilemba unaswali, unapata daraja 70. Sasa mtu ana kilemba alafu ana mswaki, ana daraja 140, alafu na za jamaa 25, 27. Swala sisi tuswali msikitini. Haja zetu zote Mtume sasa katuelekeza tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika swala. Mtume sasa alikuwa janga lolote likimkuta anakimbilia katika swala. Ndugu zangu, swala ni mawasiliano ya mja na Mola wake. Yaani ni simu nampigia moja kwa moja Allah Subhanahu wa Ta'ala, unazungumza naye. Kwa ndugu zangu, tutengeneze swala zetu, vile vile tujitahidi tusome sisi elimu ya dini, yale ambayo hatuyajui yale tuyafahamu. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri sheke. Jana ametengeneza kitabu kizuri sana hiki ambacho mufti na sheke mkuu jana amekizindua kile kitabu, lakini kuna vitabu vidogo vidogo vingi sana ambavyo vya Kiswahili unaweza ukasoma wewe ukafahamu aya amali zote uzitekeleze vipi. Au vile vile tumzukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni, tutendeane wema. Ndugu zangu, dini asilimia 75 ya dini iko katika mambo matatu, katika muamala, muashara na akhlaq. 25 iko katika hukukullah, katika haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika ibada ukifanya mapungufu Allah Subhanahu wa Ta'ala Ghafur Rahim, lakini katika hii muamala na muashara na akhlaq ukiwa umefanya mapungufu basi siku ya kiyama unakwenda kuwa muflis. Kwa tujitahidi ndugu zangu, miamala yetu tuitengeneze sawa sawa, usi mwenye kumdhulumu mtu. Wewe unatoa zaidi, utakapokuwa unatoa zaidi pesa zote utakuwa katika faida tu. Moja katika roho ya sadaka ni hiyo, ni kwamba mali inaongezeka. Na roho ya nani ya riba, unajua roho ya riba unafilisika. Kwa hiyo tutoe si sana kwa ajili ya kuwakirimu ndugu zetu Waislamu, lakini vile vile mambo yetu yote tuyafanye kwa ikhlas na tufanye jitihada kwa ajili ya kujitahidi na gani dini itapatikana katika maisha yangu kamili. Tutakuwa tayari inshallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala sote tukubali. Ndugu zangu, tuko katika hatua za mwisho, katika matendo ya mwisho mwisho kabisa ya kukamilisha ibada yetu ya hija. Leo tukipiga jamurat, alafu tunakwenda wale ambao hawajafanya tawafu, wakishafanya tawafu basi tayari manasik za haji zinakuwa zimekamilika, inabakia tu tawafu wida, umemaliza. Alafu tunakwenda katika ziara ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam huko Madina. Huko amali bora kabisa ni kumswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi wakati wote wewe ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam tu basi. Na pale kuna taratibu zote inshallah, viongozi watakuwa wanatuelekeza kila hatua, tujitahidi kila mahala tuchume, tusiache ndugu zangu, tu katika mabustani ya matunda mazuri mazuri, basi tuendelee kuchuma, tujikusanyie, tutakuwa tayari inshallah. Allah sote tukubali inshallah. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darin, shukran.